Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati watu wa himaya ya Gondolandi wanatafuta namna ya kuwasambaratisha wale wanawake wa himaya ya Black Woman, tunaona sasa wale ndege hatari waliotoka kuvamia kwenye ngome ya Black Woman walikuwa wamekuja kuvamia na huko kwa watu wa Gondolandi. Ndugu yetu Godi yuko katika hatari kubwa kweli kweli ya kuliwa na ndege hao, na wakati huo huku duniani polisi pamoja na marafiki zake bado wanaendelea tu kumsaka. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 7. Tunaanzia hapa hapa Gondolandi ambapo wale ndege walikuwa wameshakuja na kuanza kunyofua vichwa vya watu. Wakati bwana Godi anajiuliza kuna kitu gani, upande wa pili walionekana wale wenzake walikuwa wanahangaika na kutaka kujinasua kwenye kile kifungo. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kujinasua. Na wakati wanaendelea tu kuhangaika, mara kaonekana ndege mmoja mkubwa alikuwa anatua na kuanza kuwashambulia wale viumbe wengine ambao walikuwa wamefungwa mwanzoni. Godi alibaki alikuwa anashangaa tu kuona kwamba kifo kilikuwa kimewadia. Wakati huo yule jamaa ambaye alikuwa ametupa pembeni yake alikuwa ndio anakata roho. Hata kabla hawajakaa sawa, walianza kutobolewa wale wenzake waliofungwa kwenye ule uwanja na kuuawa. Hali ilikuwa imeanza kuwa mbaya, na ndege mwingine wa ajabu alikuwa ametua mbele ya Godi na alionekana kabisa alikuwa na tamaa na hasira. Ee Mungu wangu, naomba sana uniokoe kwenye hiki kisanga. Godi alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anataka kusimama, lakini alikuwa anashindwa kwa sababu ya kufungwa mikono yake. Vilio vilikuwa vinaanza kusikika zaidi, na aliposema kwamba tazame juu kwenye zile nyumba za ile himaya, ndio kwanza alikuwa anaona milango na madirisha ilikuwa inafungwa, na hata wale ambao walikuwa wanajifanya wababe na mashujaa nao pia walikuwa wanaonekana kukimbia na kuingia ndani, na huku alikuwa anafunga milango kwa makomeo ambayo alikuwa anapiga kelele. Ndege sasa walianza kumsogelea Godi mara baada ya kumaliza kuwashughulikia wale viumbe wengine ambao hawa walikuwa wamefungwa mahali pale. Nyoshenzi, njooni mnifungulie mimi huku. Godi aliamua sasa kupiga kelele, na huko mishipa ya shingo ilikuwa imemsimama hatari. Kelele zile zilikuwa ni kelele ambazo zilipenya kwenye masikio ya wale ndege na kuwafanya waumie vichwa vyao. Hawa ndege bwana huwa hawapendi kabisa makelele. Huwa ni shida kweli kweli linapokuja swala la makelele, na huwa pati kabisa wanapopiga kelele. Walianza kurudi nyuma, na huku walikuwa wanatikisa vichwa vyao kuashiria kwamba walikuwa wanahisi maumivu makali vichwani mwao mara baada ya kusikia hizo kelele. Godi hakujua kwamba hiyo hali kwa wale ndege ilikuwa inamsaidia yeye, na alikuwa anajua pengine walikuwa wanarejea nyuma kusudi wajipange kuja kumvamia vizuri na kuondoka naye hewani, na hapo ndipo utakapokuwa mwisho wa maisha yake. Nyie ambao mnajiita mashujaa wa hii himaya, njooni mnafungulie mbwa nyie. Godi alikuwa anaendelea tu kupiga kelele na kuwafanya wale ndege kulia na kutanua mabawa yao kwa hasira. Godi alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hao ndege walikuwa wanatanua mabawa na kisha kupiga kelele za maumivu. Alitulia kwa muda na kuwatolea macho na kisha alianza kuwapiga kelele za kuwataka wamsogelee. Njooni sasa, mimi niko hapa, njooni mniue sasa. Godi alizungumza vile na huku alikuwa anapiga kelele kama kawaida, na wale ndege ndio kwanza walikuwa wanazidi kulia na kurejea nyuma. Godi aliweza kugundua kwamba hao ndege walikuwa wanadhurika na zile kelele. Ndipo sasa haraka haraka alipoanza kupiga kelele kama mwendawazimu, mpaka wale ndege walipoanza kuhangaika na kushindwa kabisa hata kupaa hewani na kupiga kelele ambazo ziliwafanya wenyewe kwa wenyewe kuanza kuumizana vichwa. Godi akaona kwamba bora kuongeza kelele zaidi, na kila pale ambapo alikuwa anaongeza kelele ndipo wale ndege na wao walikuwa wanaongeza kelele na kuanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe na zile kelele zao. Godi alitulia na kuvuta pumzi, lakini wale ndege waliendelea tu kupiga makelele na kulala chini, na huku alikuwa anakakama kabisa na kukata roho. Godi alitulia na huku alikuwa anashangaa ile hali, na mwisho wa siku wale ndege walikaukiana kabisa na ukimya ulitawala, Na huku watu walikuwa wanachungulia madirishani kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale kwa Godi. Hakuna ambaye alikuwa ameamini kwamba eti wale ndege walikuwa wamekufa bila kumgusa Godi, na kila mtu alikuwa anashangaa akiwa yumo ndani akichungulia kupitia madirisha. Wakati bwana Godi akiwa na hema tu na kuvuta pumzi kwa nguvu, na huku kichwa chake kilikuwa kinamuuma, mara ndege wengine wanne walionekana kurandalanda hewani na kutoka katika uwanja na kumzunguka Godi. Hey, Mungu wangu, nakuja tena kwenye mikono yako upate kunipigania hii vita Baba. Godi alizungumza vile kuomba dua, na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu na kujiandaa kupiga kelele tena kama mwanzo. Wale ndege sasa walikuwa wanamsogelea Godi taratibu, na huku walikuwa wanaonekana kabisa kwamba walikuwa na njaa kweli kweli, na walikuwa wanataka kumgawana Godi kama vile mshikaki na kumfanya kitoweo. Ile tu anataka kuzidi kumsogelea. Ndipo Godi naye alipopiga kelele kwa nguvu zake zote, kwa sababu alikuwa ameshagundua kwamba hicho ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kumwokoa kwenye kifo ambacho kilikuwa mbele yake. Wale ndege wote walisimama na kupaa, na huku walikuwa wanatikisa vichwa vyao kuonyesha kwamba zile kelele za Godi zilikuwa zinawaumiza kweli kweli vichwa. Godi hakuchoka kabisa. Ndio kwanza na yeye alikuwa anavuta pumzi upya na kisha kuendelea tu kupiga kelele zake mpaka wale ndege walipoanza kurejea nyuma, na huku alikuwa anatanua mabawa yao kuashiria kwamba hali kwao ilikuwa ni mbaya. Walianza sasa na wao kupiga makelele. Ndipo sasa walipoanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe na kukaukiana, na huku walikuwa wanaanguka chini. Watu huko kwenye majumba yao walikuwa wanaonekana kufungua madirisha yao na kubaki walikuwa na mshangaa Godi, na walikuwa wanajiuliza maswali kwamba alikuwa ameweza vipi kuwaua wale ndege wote sita kwa muda mchache. Wakati wanajiuliza maswali kama hayo, alionekana Chongi alikuwa anatoka kwenye jengo la mfalme na kwenda kumfungulia Godi mikono na kumtaka akimbie waende naye ndani. Haraka Godi aliwahi begi lake ambalo lilikuwa limesahaulika chini ya ardhi na kuanza kukimbia kwenda ndani. Lakini ghafla ndege wengine wawili walikuja hewani na kisha kuanza kumzomea. Godi aliona kama hapo sasa watakufa kizembe. Alifungua zipu ya begi na huku alikuwa anakimbia na kutoa chupa moja ya waini na kisha alifunga begi na kuvaa mgongoni vizuri. Ewe ndetwe, Chongi alizungumza vile kwa sauti ya ukali kumtaka Godi waende ndani, lakini Godi hakutaka kusikia, na hata hiyo lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa hakuwa anaelewa kabisa. Alichukua ile chupa ya waini na kisha kwenda nayo kwenye ukuta mmoja uliokuwa karibu na lango la kuingilia kwenye jumba la kifalme. Alitulia hapo tu na kisha alitazama pembeni. Alikutana na kitambaa kimoja kilikuwa kimekaa kizembe. Alikichukua na kisha kutoboa mfuniko wa waini na kisha kukiweka kile kitambaa ndani ya waini. Mara baada ya hapo sasa alitazama hewani na kisha kuona ndege mmoja alikuwa anakuja kwa kasi, na huku alikuwa ametanua mabawa yake na huku alikuwa na hasira. Pale pale sasa Bwana Godi alichomoa kiberiti chake cha gesi, aliwasha kile kitambaa kilichokwenda kuingia kwenye chupa ya waini. Moto si ukaanza kuwaka sasa. Ndipo Bwana Godi alipojitokeza kwa kusimama karibia na lango kuu na kisha akairusha ile chupa ya waini ambayo hii ilikuwa inaanza kushika moto na kwenda kutua kifuani mwa huyo ndege ambaye alikuwa anajifanya kuwa alikuwa na kielele. Ile chupa ilipofika kifuani mwake ilipasuka, na ile kupasuka tu moto ukaanza kusambaa kwenye mwili wake wote, kwa sababu waini huwa inakuwa ni kama mafuta ya taa ama petroli. Basi moto ulianza kuchachama kweli kweli kwenye mwili wa huyo ndege kiasi cha kumchanganya, na alikwenda kujigonga kwenye ukuta na kuanguka chini, na huku alikuwa anazidi kuteketea kwa moto, na alikuwa anapiga kelele za maumivu ambazo hizo zilimfanya hata ndege mwenzake ambaye alikuwa hewani kuanguka chini, kwa sababu zile kelele za mwenzake za maumivu ya moto zilikwenda kupenya kisawasawa kwenye masikio yake na kumvuruga kabisa kichwa chake. Kishindo kilisikika mara baada huyo ndege kuanguka chini kwa zile kelele za mwenzie. Hapo sasa Godi haraka haraka alikwenda kuchukua mkuki ambao ulikuwa umewekwa karibia na lango kuu, na alikwenda kumkita huyo ndege mkubwa shingoni kwa hasira, na huku alikuwa anapiga kelele za kumaanisha kwamba yeye alikuwa ni shujaa. Ukimya ulitawala muda ule, na Godi alikuwa na hema kwa hasira, na kichwani mwake alikuwa amini kabisa kama alikuwa amefanya hilo swala. Taratibu makomeo ya milango na madirisha yalianza kusikika, na watu walikuwa wanaonekana kuchungulia nje kujua kulikoni, kwa sababu ukimya ulikuwa umetawala kweli kweli. Waliweza kumwona Godi alikuwa anasimama pembeni ya huyo ndege ambaye alikuwa amemchoma mkuki, na huku alikuwa na hema kwa fujo na haamini kama kweli alikuwa amefanikiwa kuwaua hao ndege wote hatari ambao walikuwa wanaogopa kweli kweli na hawa watu wa hii himaya. Yashu, Yashu, Yashu. Wakazi wa himaya hii walianza kuimba vile, na huku walikuwa wanapiga kelele kwa makofi kumtazama Godi. Walikuwa wanamuita Godi kwamba alikuwa ni shujaa, na walifanya hivyo kwa sababu hawakuwa wanajua jinsi ya kuwaua hawa ndege kiurahisi, kwa sababu walikuwa wanawasumbua sana kila mara. Waliweza kumwona Godi kama shujaa wao mara baada ya kuwaua wale ndege hatari ambao hawakuwa wanajua jinsi gani ya kuwaua. Chongi alitoka ndani na huku alikuwa anamtazama Godi kwa mshangao, na alikuwa anajiuliza maswali, ni mtu wa namna gani huyo mpaka anaweza kuwaua hao ndege kama vile mtu ambaye alikuwa anakula ugali tu na mlenda? Huyu mtu mlimtoa wapi? Alisikika mfalme huku Gando alikuwa anamuuliza mlinzi wake, na huku macho yake alikuwa kwa Godi tu. Walimwokuta huko jangwani, mtukufu mfalme. Mlinzi alijibu vile, huku naye alikuwa anamshangaa Godi. Mleteni mbele yangu hapa. Huki alizungumza vile kisha kuondoka zake. Mlinzi wa Huki aliondoka kushuka chini kule ambako alikuwa amesimama Chongi pamoja na Godi ili kusudi apate kupeleka ujumbe wa Huki ambaye ndiye mfalme wao. Kiongozi anasema kwamba anahitaji kuonana na huyu mtu hapa. Mlinzi alizungumza vile kwa sauti ya chini karibu kabisa na sikio la Chongi, tena kwa lugha yao. Wasa. Chongi alijibu vile tu na huku alikuwa anatikisa kichwa. Watu huko madirishani pamoja na milangoni mwao walikuwa bado wanashangilia tu na kupiga makofi yaliyoambatana na vigelegele. Ndetwe. Chongi alizungumza vile na huku alikuwa anamshika mkono Godi na kumvuta kwenda ndani kwenye jumba la kifalme. Waliingia ndani na huku Godi alikuwa anashangaa tu kila kona kwa jinsi yale majengo na masanamu ya humo ndani yalivyokuwa yamejengwa kwa ustadi mkubwa. Walizidi kupanda ngazi kwenda juu ya ghorofa, mahali ambapo ndipo alikuwa anapatikana Huki na walinzi wake ambao walikuwa wanawaamini. Walifika mpaka mbele yake na kisha Godi alisimama na kutoa heshima, na huku Chongi alikuwa anakwenda kuteta na mfalme wake Huki kwa muda, na Huki muda wote alikuwa anamtazama tu Godi kwa makini kweli kweli. Twaina unina? Huki aliuliza vile na huku alikuwa na maana kwamba alikuwa anahitaji kujua jina la Godi. Godi hakujua kabisa wala hakuelewa kile ambacho alikuwa ameulizwa. Alibaki alikuwa anamshangaa tu bwana Huki na kujichekesha na huku asijue kabisa ajibu kitu gani. Twaina unina? Mlinzi mmoja aliyekuwa karibia na Godi alirudia tena maneno ya Huki karibia kabisa na sikio la Godi, kiasi cha kuamini kabisa kwamba pengine alikuwa hajasikia vizuri. Mimi sijui kabisa kitu gani ambacho mnazungumza. Godi alijibu vile tu na huku alikuwa anamtazama yule mlinzi. Mlinzi alibaki alikuwa anamtazama tu Huki kiasi cha kuonyesha kwamba walikuwa hawaelewani kabisa lugha zao. Ndipo sasa Huki alipomtazama Chongi na kumpatia ishara ya kwenda kumwelekeza lugha yao ili kusudi wapate kuelewana. Chongi alimchukua Godi na kisha kuondoka naye chini kabisa lile jengo la kifalme. Huko nje walionekana wananchi walikuwa wanatoka nje na kuanza kushangaa wale ndege ambao walikuwa wamekufa. Walikuwa wanashangilia sana kwa sababu hilo lilikuwa ni jambo la ajabu kweli kweli kwao, na walianza kuamini kwamba sasa wataanza kuishi kwa amani kama kweli kile ambacho kilikuwa kinawakosesha raha kinaweza kuuawa. Huko hewani pia nako lile wingu la mvua lilikuwa linazidi kufunga, na kwa mbali manyonyo ya mvua yalikuwa yanaanguka chini ardhini, na watu walikuwa wanashangilia kweli kweli kwa furaha, kwa sababu pande za huko kupata maji ilikuwa ni mtihani kweli kweli. Wakati wakazi wa eneo hilo wakiwa wanasherehekea tu yale manyonyo ya mvua yaliyokuwa yanaanguka ardhini, huko nako alikuwa anaonekana Bwana Godi alikuwa na Chongi walikuwa wanaingia kwenye jengo moja ambalo hilo lilikuwa chini ya lile jumba la kifalme. Muda wote Bwana Godi alikuwa anashangaa tu michoro ya ukutani pamoja na maandishi ambayo mpaka muda huu hakuwa anajua kabisa maana yake hata kidogo. Walikuwa wanazidi kuingia ndani zaidi na kujikuta wako kwenye kumbi moja kubwa ambayo hiyo ilikuwa na vitabu vingi sambamba na maandishi ukutani pamoja na picha na michoro ya watu wa kale na jamii ya hao watu. Godi hakuwa na namna zaidi ya kushangaa tu na kumfuata mwenyeji wake Bwana Chongi, na nyuma yao walikuwepo walinzi wawili ambao hawa walikuwa wanaofuata na kuimarisha ulinzi wa Chongi, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba Godi sio mtu wa kawaida kabisa. Kama ameweza kuwaua wale ndege hatari ndani ya muda mfupi, basi kuwaua binadamu itakuwa ni kazi ndogo sana kwake.
Na walikuwa wanajisemea tu kwamba kumbe walikuwa wanacheza na moto, na muda huo wote Godi alikuwa hajaamua tu kuwafanyia unyama, na kama angekuwa ameamua kuwafanyia unyama basi angewaangamiza wote mara moja tu, na himaya ingekuwa tupu kama magofu ya kale. Mara baada ya kusogea katikati ya hilo jengo, Godi alianza kuona mavitabu na picha za ukutani sambamba na michoro ambayo hiyo ilikuwa na maandishi chini yake. Alianza kuona baadhi ya michoro iliyokuwa inaonyesha matendo ya kawaida ya binadamu ya kila siku. Aliona mtu alikuwa amechorwa, alikuwa anakula, na chini alikuwa ameandikwa maandishi ya lugha ya hao watu kuonyesha kwamba huyo mtu alikuwa anakula chakula. Godi aliyasoma na kuona kwamba alikuwa hajaelewa chochote, lakini picha ilikuwa inajieleza kwamba mtu amekaa chini anakula chakula. Alitazama picha ambayo ilikuwa inafuata mbele. Aligundua kwamba kulikuwa na mchoro wa mtoto alikuwa anacheza, na chini akawekwa maandishi ambayo nayo hakuweza kabisa kuyaelewa. Hii ni Rochomi ananaama nichekea. Chongi alizungumza pale na huku alikuwa anamgeukia Godi ambaye huyu alikuwa anatumbua macho tu bila kujua kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Chongi kilikuwa kinamaanisha kitu gani, lakini maana yake ilikuwa ni kwamba inayoonekana hapo machoni kwa Godi ilikuwa ni michoro sambamba na maana yake kwa kuandikwa. Godi alikuwa anataka kupiga hatua kwenda mbele, lakini alisita na kugeuka kutazama tena mchoro wa kwanza wa mtu aliyekuwa anakula na kusoma yale maandishi yake na kumtaka Chongi atamke maandishi yale. La kuna. Chongi alitamka vile na kumfanya Godi agundue kitu, na akarejea kuyatazama tena hayo maandishi na kujikuta alikuwa na tabasamu na kutikisa kichwa chake. Godi alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amegundua na alikuwa amejua kitu kutokana na yale maandishi ya Chongi ambayo haya alikuwa ametoka kuyatamka muda si mrefu. Alitazama tena na kutamka na yeye, na kisha alitamka kwa Kiswahili na kujikuta alikuwa ameigundua lugha yake na Chongi na kucheka, na huku alikuwa anasikitika na kujicheka mwenyewe kwa sababu alikuwa anajiona kama ni mjinga muda wote huo kutokujua hiyo lugha, wakati ilikuwa ni kazi rahisi tu. Anakula la kuna. Godi alizungumza vile na huku alikuwa anatazama yale maandishi. Godi sasa alianza kuzungumza na Chongi, japo alikuwa anazungumza kwa shida na kuonekana kama mtu ambaye alikuwa anatafuta sana maneno kichwani mwake ndipo apate kuyatamka. Alichokuja kugundua Godi ilikuwa ni kwamba wale jamaa lugha yao ilikuwa ni kinyume na lugha ya Kiswahili. Yaani kama wakitaka kusema soma, basi wao wanasema maso. Wakitaka kusema kula, basi wenyewe wanasema laku, na maneno mengine mengi tu alikuwa anatamka mbele nyuma nyuma mbele. Mara baada ya kujua hivyo sasa alikuwa anajitahidi kuzungumza kwa kinyume nyume kila neno ambalo alikuwa anataka kuzungumza na Chongi, na hata Chongi na yeye alionekana kuanza kuelewa maneno ambayo alikuwa anatamka Godi na kuanza kuelewa vizuri. Hatua inaonina? Chongi aliuliza vile na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Godi usoni. Twaina Godi. Godi alijibu vile na huku alikuwa anatabasamu kwa sababu kwa sasa alikuwa ameshaimaster hiyo lugha yao. Kuanzia hapo sasa watu walikuwa wanaanza kuelewana vizuri kwenye lugha, na hata Godi mwenyewe alikuwa hapati shida kwenye kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza, japo alikuwa anaonekana kupata shida kidogo kwenye kuzungumza na kuyapanga maneno yake mbele nyuma, kwa sababu alikuwa anatakiwa kuzungumza kinyume na maneno ya Kiswahili. Mara baada ya kupita kwenye hilo jengo sasa na kufanikiwa kujua baadhi ya mambo na kugundua hiyo lugha iliyokuwa inazungumzwa ilikuwa inazungumzwa vipi, ndipo sasa Godi aliporejeshwa mbele ya Huki Gando na kuanza kuzungumza naye bila shida yoyote, kwa sababu kwa sasa alikuwa anaonekana kwamba kuelewa sana hiyo lugha. Tunahitaji msaada wako kwa jambo letu ambalo liko mbele yetu. Huki Gando alizungumza vile na huku alikuwa amekaa chemba na Bwana Godi. Kwanza Bwana Godi alibaki alikuwa anashangaa tu bila kujua na kitu gani ambacho alikuwa anahitajika kuwasaidia hao watu wa Gondoland, kwa sababu mwanzo walionekana kwamba ni watu hatari sana na walikuwa wanataka mpaka kumuua. Sema tu Mungu alikuwa naye, na ndio maana mpaka muda huu alikuwa amesalia kuwa hai. Wakati anafikiria tu hilo swala, mara kaonekana mwanamke mmoja kigoli akija, na huku alikuwa ameshika bilauri kubwa la bati, na ndani yake kulikuwa na maji ya kunywa, na akamkabidhi kwa adabu zote mzee mzima Godi, na huku yeye mwenyewe alikuwa anabaki na kumshangaa tu huyo mwanadada kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana mwenye adabu kweli kweli. Karibu sana, Karibu sana, na hicho ni kinywaji chenye heshima kubwa sana kwa hapa kwetu. Bwana Huki Gando alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama usoni Godi. Godi alishangaa kweli kweli, na mpaka hapo alikuwa ajue kabisa hicho kilikuwa ni kinywaji gani ambacho alikuwa ameletewa, mpaka mfalme wa eneo hilo aweze kusema kwamba ni kinywaji chenye heshima kubwa sana kwao. Bwana Godi alitulia kwa muda na kisha alinyanyua mkono wake kwenda kuichukua hiyo bilauri. Aliitazama kwanza kabla hajaanza kunywa, ndipo sasa alipogundua kwamba yalikuwa ni maji tu ya kawaida ya kunywa. Kwanza aliyatazama ya maji kwa makini na kisha alinyanyua uso wake na kumtazama Huki Gando usoni kuona kama alichozungumza ndicho hicho ambacho kiko ndani ya hiyo bilauri ya bati, ama alikuwa anamaanisha kinywaji kingine zaidi ya hicho. Huki alimtazama Godi na huku alikuwa anaonyesha tabasamu kubwa. Alimpatia ishara ya kunywa kwa kunyanyua mkono wake wa kulia hewani. Ndipo sasa Bwana Godi taratibu aliponyanyua mkono wake ulioshika bilauri ya maji na kuanza kunywa, na huku alikuwa anaruhusu ulimi wake kuonja ladha ya hayo maji ambayo haya yalikuwa yanaonekana ni maji ya baridi na yenye ladha nzuri kinywani. Kusema ukweli kabisa, Godi alifurahia ladha ya haya maji na kujikuta alikuwa anagigida kwa fujo yote, na tena ukizingatia kwamba alikuwa na kiu ya kutosha na eneo hilo maji ndiyo ilikuwa ni shida yao kubwa sana, basi ilikuwa ni raha kweli kweli kwake kupata maji baridi safi kama hayo. Watu walikuwa na uana hovyo kwa sababu ya maji katika himaya hiyo, na walikuwa wanatembea umbali mrefu nyakati za usiku kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, na wakiyapata unakuta wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku wanauana na wachache wanapata yale maji, lakini yakiwa yameshachafuliwa kutokana na vurugu zao. Mwanaume sasa mara baada ya kunywa maji alitoa bilauri chini, na huku alikuwa na hema kwa kukata kiu yake, na macho yake yalikuwa kwa Huki Gando ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa tabasamu, kwa sababu alihisi alikuwa amemkosha sana, na kwenye hiyo himaya kumpatia maji mgeni ilikuwa ni kitendo cha ukarimu mno. Kama huko kwenye jamii zetu za Kitanzania, mgeni akija unamchinjia kuku, kumaanisha kwamba ulikuwa umemfurahia mno mgeni huyo. Sasa sijui kama hiyo hali mpaka sasa bado ipo ama ipo tu huko vijijini. Basi Bwana Godi mara baada ya kunywa hayo maji na kuona kwamba hapo nafsi yake na mwili wake umekaa sawa, ndipo alipojifuta mdomo wake na kukaa vizuri, na hata uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kwamba ulikuwa unafurahia maji hayo. Wakati wanaendelea tu na mazungumzo huku na akaja wasichana wengine wawili walikuwa na masahani mawili ya aina yake, na yote yalikuwa yamejazwa matunda mbalimbali kwa ajili ya huyo Godi. Jamaa alipowaona tu hao wasichana wakitua hayo masahani mezani, alibaki alikuwa na shangaa tu na kujikuta alikuwa na meza mate ya tamaa, kwa sababu alikuwa na njaa ya kufa mtu na alikuwa anatamani hata kuyavamia, lakini ndio hivyo akawa anajizuia kwa sababu yuko mbele ya mfalme wa hiyo himaya ambaye huyu ni Bwana Huki Gando, na alikuwa anatisha kweli kweli usoni, na hata akitabasamu bado alikuwa anaonekana kama alikuwa amenuna. Tunakusikiliza sasa shujaa wetu, Huki Gando alizungumza vile kinyenyekevu kweli kweli. Ndio, niko tayari, Godi alijibu vile, lakini kichwani mwake alikuwa na wasiwasi na hilo ombi ni lipi. Vizuri sana, Huki alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatoa ishara kwa wale wasichana waweze kumchukulia ndizi kichanga kimoja na kumpatia mgeni wao. Wasichana hawa walifanya kama vile ambavyo walikuwa wameagizwa na mfalme wao na kumsogezea Bwana Godi ambaye huyu alikuwa na meza mate kila muda. Alipofanikiwa kuchukua hicho kichanga cha ndizi, alianza kuzifakamia na huku alikuwa na hema hatari, kwa sababu njaa aliyokuwa nayo ilikuwa ni njaa kubwa kweli kweli. Alipomaliza kula alitulia tu, na huku kinywani mwake alikuwa anamalizia kutafuna na kumeza ndizi ambazo hizi alikuwa amezibuda kwa fujo kweli kweli. Siku sio nyingi hapo baadaye tunakwenda kufanya kikao cha amani na mmoja kati ya maadui zetu wakubwa sana. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji wewe utusaidie ili kusudi tuweze kufanya udanganyifu na kuiba baadhi ya ufundi wa silaha zao pia. Huki alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anasikilizwa kwa makini na mgeni wake Bwana Godi. Hilo mbona halina shida kabisa mfalme, Godi alijibu vile, na huku alikuwa anajiamini bila hata kujua hawa maadui zao ambao walikuwa wanazungumzia Bwana Huki walikuwa ni akina nani. Safi sana, alizungumza vile Huki, na huku alikuwa anaunga mkono kwa kicheko cha ushindi.
Niwahakikishe tu kwamba kuna kiumbe chochote ambacho kitakuja kuwasumbua ama kuwadhuru angali mimi niko naishi kwenye hii himaya. Godi sasa alikuwa anaanza sifa. Alikuwa anajigamba kweli kweli, na huku wenyeji wake walikuwa wanamshangilia tu. Nje ya jengo la mfalme zilianza kusikika kelele za shangwe kutokea ndani kuashiria kwamba ukombozi ulikuwa umepatikana na hakuna mtu yoyote ama kiumbe chochote kitakachowasumbua wanaGondoland tena. Huko nje nako kelele zilipokelewa na wananchi, na himaya nzima kulikuwa na kelele za shangwe na watu walikuwa wanatoka nje kwenye mvua kushangilia na vyombo vyao. Kikao huko ndani kilikuisha, na mfalme Huki Gando alimchukua Godi na kwenda kusimama naye kwenye eneo ambalo ndipo mfalme huwa anasimama kama akihitaji kuzungumza na watu wake. Na wakati huo pia huku juu ya jengo la kifalme ulikuwa unaonekana moshi mweupe ukifuka kwa wingi hewani kama ishara ya amani, na mfalme alikuwa anahitaji kuzungumza na watu wake. Wakati moshi huo ukiwa unazidi kupepea tu hewani, muda ule ule pia ulianza kusikika mlio wa kengele kubwa ya himaya iliyokuwa imewekwa katikati ya himaya kwa ajili ya kutoa taarifa ndani ya himaya nzima. Kengele ilikuwa inatoa mlio mkubwa sana kiasi cha mtu aliye karibu na hiyo kengele kuweza kuumia kabisa hata masikio yake. Wakati kengele inagongwa, watu walikuwa wanazidi kusogea kwenye ile eneo ambalo chini ndipo kulikuwa na ule uwanja mkubwa, na ndio uwanja ambao Godi alikuwa amefungwa pale mwanzo wakati wanatoa kafara watu wao. Godi alitazama ile kengele kwa jinsi ilivyokuwa inatoa mlio wake. Ulikuwa ni mlio ambao ulikuwa unasambaa kwenye himaya nzima hadi kiasi cha kutoa mwangwe mkali. Alitazama kwa kina na kisha akawa amepata jibu la jambo fulani, lakini alitulia na kurudisha macho yake chini kuwatazama wananchi ambao hawa walikuwa wanaendelea kujikusanya uwanjani bila hata kujali mvua ambayo ilikuwa inaanguka chini. Mfalme Huki Gando alinyanyua mkono wake hewani, aliugandisha tu kwa muda na kisha kaushusha taratibu, na watu wote walikuwa kimya tu, na ukimya wenyewe ukatawala katika eneo hilo lote. Ishara hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mfalme alikuwa na jambo anataka kuzungumza na watu wake, na ndio maana watu wote huwa kimya mara baada kuona ishara hiyo. Leo tumefanikiwa kumpata shujaa wetu aliyeweza kutukomboa dhidi ya ndege waliokuwa wanatutishia maisha yetu kila unapofika msimu kama huu. Alianza kuzungumza vile mfalme Huki na kisha alitabasamu kidogo, na uso wake ulikuwa unamwelekea Godi ambaye huyu alikuwa anawatazama wale watu waliokuwa wamesimama huko chini wakinyeshewa tu na mvua. Na uzuri zaidi ni kwamba amesema atakuwa tayari kutusaidia dhidi ya wale wanawake washenzi na kutupigania na kuweza kurudisha maji yetu. Huki alikuwa anazidi kuzungumza vile, na alipozungumza kauli hiyo sasa watu wote waliibuka kwa shangwe kiasi cha kumfanya Bwana Godi kushangaa na kumtazama Huki. Godi kichwani mwake alikuwa anashangaa kwanza kuona hao watu vile ambavyo alikuwa anashangilia mara baada ya kusikia hizo habari, na bado pale pale alikuwa anajiuliza hao wanawake washenzi ndio akina nani na ni kwa nini watu wanashangilia sana kama vile. Inamaanisha kwamba watu ama hao wanawake washenzi ndio maadui zao wakubwa sana kuliko hata wale ndege. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maswali tu ambayo Bwana Godi alikuwa anajiuliza kichwani mwake, na kujikuta alikuwa anaanza sasa kuingiwa na wasiwasi, na alikuwa anajua pengine alikuwa anajiingiza kwenye matatizo makubwa zaidi kuwasaidia hao watu. Na kujikuta sasa alikuwa anaanza kuingiwa na wasiwasi kwa kujua kwamba alikuwa anajiingiza kwenye matatizo makubwa kukubali kuwasaidia hawa watu. Haraka alipowaza ya kwamba shida kubwa kwenye eneo hili ilikuwa ni maji, basi akaja kujipatia jibu kwamba alikuwa ameingia kwenye shida kubwa na matatizo makubwa sana kwa kukubali kuwasaidia hao watu eti kurudisha maji yao ambayo yalikuwa yamechukuliwa na hao akina mama ambao yeye binafsi hakuwa anajua kabisa ni akina mama gani. Ni kweli kabisa alikuwa hajui kabisa kama hao watu anaotakiwa kwenda kuwafanyia upelelezi walikuwa ni watu hatari sana, na ndio watu ambao walikuwa wanawashikilia akina Amani pamoja na mwenzake Ino, na ndio hao hao ambao wanamtafuta yeye kwa sababu ya kile kitabu chao cha maajabu ambacho kilimfanya Godi kuja katika hii dunia ya maajabu. Black Women wanaweza kuwaita hivyo. Nafikiri sisi tumeshawaona balaa lao na tumeshajua silaha ambazo wanatumia ni za hatari kiasi gani. Sidhani kama Godi ataweza kupambana nao na kuwasaidia hawa watu wa Gondoland kurudisha bwawa lao la maji na kuendelea kuishi maisha yao kama zamani.
Wananchi wanaambiwa kwamba wao walikuwa hawaelewi chochote mara baada ya kuelezwa hizo habari za kwamba eti Godi atawasaidia kwenye kurudisha chanzo cha maji. Kwanza kabisa walifikiria jamaa aliweza kuwaua wale ndege ambao walikuwa wanawasumbua misimu yote. Basi ndio wakaamini moja kwa moja kwamba ni kweli kabisa Bwana Godi anaweza kuwasaidia tena na kuwateketeza kabisa wale akina mama ambao wanaongozwa na Imelda. Basi wananchi waliendelea tu kucheza kwenye mvua kwa furaha, na huku Godi alikuwa anaondolewa kwenye eneo hilo na kupelekwa sasa kwenye eneo ambalo atatakiwa kupumzika na ndipo atakapokuwa anaishi kwa muda wote atakapokuwa hapo. Godi maisha yake ghafla yalianza kuwa maisha mazuri kutoka kwenye kuishi kwa mashaka hapo mwanzo na kunusurika kufa kwa kutolewa kafara, mpaka sasa alikuwa anaishi vizuri kabisa kwenye hilo jumba la mfalme Hukigando. Alikuwa anaongozwa na Chongi kwa sababu ndiyo mtu ambaye alikuwa amezoeana naye sana ghafla tu tangu alipoanza kumwamini na kumchukulia kama shujaa wao wa hiyo himaya. Walikuwa naamini kabisa kwamba yeye ndiye shujaa ambaye atawapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo ilipotea tangu ameuawa yule mfalme wao wa mwanzo, ambaye huyo aliweza kuibadilisha himaya ya Gondoland kuwa nchi yenye neema kutoka kwenye nchi kame na jangwa. Tukirejea sasa katika dunia hii ya leo, ilionekana gari ya polisi ilikuwa inaegeshwa nje ya nyumba moja ambayo hii ilikuwa iko mafichoni, ilikuwa ni pembeni kidogo ya mji. Kwanza kwa mandhari ya hiyo nyumba kwa nje, jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana inatisha kweli kweli. Ukimya ulikuwa ni mkubwa sana, na ukizingatia kwamba ilikuwa imekaa katikati ya kichaka kimoja ambacho kilikuwa kimezungukwa na baadhi ya miti ambayo ilikuwa mbalimbali, basi ilikuwa inazidi kutisha zaidi. Hali ya ubaridi ilikuwa iko kwa kiwango fulani cha juu kidogo, na huku mvuke fulani ulikuwa unaonekana kutoka ardhini na kwenda hewani. Kwanza kabisa waliposhuka kwenye gari, kila mtu alikuwa anaonekana kushangaa. Ilikuwa ni mara baada ya kuyaona yale mazingira jinsi vile ambavyo yalikuwa kimya na kulikuwa na utulivu wa hali ya juu kabisa. Groli na yeye alipotazama hiyo nyumba akajikuta alikuwa anashusha pumzi na kujiuliza ni kweli mpenzi wake anaweza kuwa salama kwa mazingira kama yale, kwa jinsi vile ambavyo yalikuwa yanatisha. Walitazama na tu kila mtu, na askari walimtaka Groli atulie kwenye gari pamoja na baadhi ya askari wengine wawili, na wengine wote waliosalia walianza kuongozana tu na Kira Frank, na huku walikuwa wako makini. Hebu subiri kwanza jamani. Alisikika askari mmoja alikuwa anasimama na kuwataka wenzake wote watulie. Kila mtu alisimama na kuanza kumtazama yeye, lakini watu wote walionekana kabisa kama kushangazwa na kukatishwa kitu ambacho alikuwa ameanza kukifanyia kazi kwa usiriazi mkubwa. Vipi, kuna kitu gani tena? Frank aliuliza pale swali, na huku alikuwa anasimama na kugeuka nyuma ambako huko walikuwepo wenzake, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa mbele akiongoza huo msafara. Mna uhakika kabisa kwamba hapa ndipo wanapatikana hao majamaa wenu wawili? Yule askari mmoja aliuliza pale swali, na huku alikuwa anaonekana kabisa usoni mwake alikuwa na mashaka makubwa. Lakini hapa ndipo wanapoishi wale watu wawili ambao walikuwa pamoja na Godi jana usiku. Kwa nini una wasiwasi? Saidi aliuliza pale, na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anachukia usoni mwake. Mbona kama hii nyumba wanaishi mizimu ama majini? Maana sioni kabisa dalili za kuisha wanadamu katika haya mazingira. Acha uoga afande bwana, twenzetu ndani. Frenki alizungumza pale tu, na huku alikuwa anaendelea kutembea na wenzake walikuwa wanafuata jamaa nyuma. Ni kweli kabisa waliweza kusogelea kwenye hiyo nyumba na kuizunguka kila kona, na huku walikuwa wanaanza kuikagua kwa nyuma na kwenda kusimama kwenye milango yote ya kuingilia ndani. Kulikuwa kuna milango miwili. Mmoja ulikuwa upande wa mbele na mwingine ulikuwa upande wa nyuma. Watu wote walikwenda kusimama kwenye hiyo milango kwa kugawana, na huku walikuwa wako makini kweli kweli wakisubiria amri moja tu ili kusudi wapate kuingia kwa kasi ndani. Wakiwa bado wanasubiria tu kupewa amri ya kuingia ndani ya nyumba hiyo, walisikia kioo cha dirisha kilikuwa kinapasuliwa na kutoa kelele za kutosha ambazo kila mtu alishtuka na kubaki wanatazama na bila kujua cha kufanya. Hawa mbwa watakuwa wanataka kutoroka hawa, Frenki alizungumza pale, na huku alikuwa anawahi na kwenda kwenye hilo dirisha na wengine walikuwa wanafuata. Kwani wameshajua kwamba sisi tuko hapa au? Askari huyo mwoga aliuliza pale, na huku alikuwa yuko nyuma nyuma kwa Frenki. Watakuwa wameshajua kwamba sisi tuko hapa, alijibu vile Frenki, na kujikuta walikuwa wanatokea upande ule wa kule kwenye dirisha.
Kwanza walijikuta walikuwa wanatulia na kushusha pumzi ndefu, kwa sababu walikutana na paka mmoja mkubwa alikuwa anajilambalamba miguu yake ya mbele na kubaki alikuwa anawatazama tu, wakiwa wanaendelea tu kumshangaa. Upande wa pili huko nako alionekana Saidi alikuwa anafuatana na askari mwingine walikuwa wanakuja huko haraka haraka kutazama kitu gani ambacho kilikuwa kimejiri. Yaani kwamba huyu paka ndiye ambaye amevunja kioo hapa dirishani ama? Saidi aliuliza vile tu, na huku alikuwa anamshangaa huyu paka. Kila mtu hapa anajiuliza hilo swali ambalo wewe unajiuliza. Frank alijibu vile, na huku alikuwa anamrushia jiwe huyo paka. Jiwe lilimpata paka na kisha kumfanya atoe mlio wa maumivu na kukimbilia kwenye vichaka na kujikuta walikuwa wanabaki wanamtazama, kwa sababu walijua kwamba humo ndani lazima kutakuwa na watu, na hao watu akina Frank walikuwa na wafahamu fika kabisa tabia zao. Wakarejea tena kwenye milango na kisha kuivunja. Waliingia mpaka ndani na kuanza kukagua kila kona na kila chumba, lakini hawakufanikiwa kabisa kumwona mtu yeyote ule. Kwani mlikuwa mwishi pamoja ama? Askari mmoja aliuliza vile swali, na huku alikuwa anavuta sigara yake pembeni ya Groli ambaye huyo alikuwa amejikunyata kwa sababu ya baridi licha ya kuvaa sweta nzito la manyoya. Hapana, tulikuwa tuishi pamoja, kila mtu alikuwa anaishi kivyake. Groli alijibu vile tu, na huku alikuwa anamtazama huyo askari na akionekana kabisa kukerwa na ule moshi wa sigara ambao huu ulikuwa unaelekea upande wake. Ni kwa nini sasa mko mnaishi pamoja na mpenzi wako? Jamaa aliuliza vile, na huku alikuwa anaendelea tu kujiburudisha na sigara yake. Ni maamuzi tu, wala hakuna jambo jingine. Ningekuwa mimi nisingekubali kabisa ise. Kwa nini unasema kwamba usingekubali? Groli aliuliza vile swali kwa mshangao kidogo na kumtumbulia macho huyo askari. Yaani msichana mzuri kama wewe unakaaje mbali na mpenzi wako bana? Alizungumza vile huyo askari, na huku alikuwa anamtazama Groli kwa tabasamu la matamanio. Ndio maana hujawa wewe sasa, maana kila mtu ana maamuzi yake. Groli alijibu vile tu, na huku alikuwa anaondoka zake na kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea akina Frenki pamoja na baadhi ya askari wengine. Unakwenda wapi sasa wewe? Askari huyu aliuliza vile, na huku alikuwa anatupa kipisi chake cha sigara chini. Groli hakujibu swali hilo. Ndio kwanza alikuwa anaongoza mwendo kuelekea ile nyumba ambayo ilikuwa upinuni kabisa mwa mji. Mfuate mrudishe asiende kule. Askari mwenzake ambaye naye alikuwa ndani ya gari alimwamrisha vile askari mwenzie. Haraka haraka askari huyo ambaye alikuwa amepewa hiyo oda alianza kukimbia kumwahi Groli. Na Groli mara baada ya kuona hivyo sasa aliamua naye kuongeza mwendo kukimbilia mlango wa kuingilia ndani. Ile tu anaingia ndani aliwastua kweli kweli wale ambao walikuwa huko ndani, na aliyeshtuka zaidi alikuwa ni yule askari mwoga mwoga ambaye huyo alishtuka mpaka aliangusha kikombe ambacho kilikuwa pembeni yake kwenye meza. Nini sasa nyie? Frank aliuliza vile, na huko alikuwa anamtazama Groli ambaye huyu alikuwa ameingia akiwa na hema. Hivi jamani, huyu mtu ambaye mlituacha naye kweli ana matatizo ya akili au? Yule askari aliyekuwa anamkimbiza Groli aliuliza vile swali, na huku na yeye alikuwa anaingia mle ndani. Kuna kitu gani kwani kinaendelea? Mkuu wao alimuuliza vile. Naona ameondoka ghafla tu alafu anakuja huku. Basi tulieni jamani, tulieni. Mkuu aliwatuliza vile, na wote walikuwa kimya tu kuendelea kutafuta kwenye hiyo nyumba. Wow. Mbona humu ndani kuna vitu vya thamani kiasi hiki? Yule askari ambaye alikuwa ameingia muda sio mrefu alisikika alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anatazama baadhi ya vipande vya dhahabu ambavyo hivi vilikuwa vinaonekana kwenye makabati. Hivi vyote vilikuwa vinaibiwa kwenye mabenki pamoja na majumba ya makumbusho miaka kadhaa iliyopita. Mkuu wa polisi wa kile kikosi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaendelea tu kufanya kazi yao ya kuwatafuta wahusika. Inamaanisha kwamba hao jamaa walikuwa ni majambazi ama? Saidi aliuliza pale swali hilo na kuwafanya askari wote waache kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya na kumtazama yeye. Kuna kitu gani kwani jamani? Saidi aliuliza pale kwa wasiwasi mara baada ya kuona askari wote walikuwa wamemgeukia yeye. Hapana, hakuna kitu. Afande mmoja aliyekuwa anaitwa Inspector James alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Saidi. Sasa kama kuna kitu, mbona wote mmenitazama mimi hivyo?
Tumeshangaa tu mara baada kusikia hata wewe unashangaa na kutuuliza swali ambalo tulitakiwa sisi tukuulize wewe. Inspector James alizungumza vile. Ni swali gani hilo afande? Kwamba eti mlikuwa mjui kwamba hawa jamaa zenu na majambazi, na wakati mmesema kwamba ni watu ambao mnafahamiana sana? Lakini afande, kufahamiana haimaanishi kwamba tunajuana sana na kujua mpaka kazi ambazo kila mtu anafanya, hapana. Saidi alijibu vile tu, na huku alikuwa anamtazama Frank ambaye huyu alikuwa ametulia akifuatilia kwa makini yale mazungumzo ya Saidi pamoja na Inspector James. Inspector James aliishia kuguna tu bila kuzungumza jambo lolote. Kwani mimi na wewe hatufahamiani afande? Saidi aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama Inspector James. Tunafahamiana ndio, lakini ni kwa leo tu basi. Lakini ndio kufahamiana kwenyewe huku ama? Ndio, sikatai. Haya sawa. Nikikwambia kwamba wewe unafahamu kazi ambayo unafanya mimi utajibu kitu gani? Saidi aliuliza vile swali na huku alikuwa anacheka. Nitasema kwamba sijui kazi gani ambayo unafanya. Basi ndo kama hivyo. Hata wajamaa tulikuwa tunafahamiana nao tu juu juu, lakini hatukuwa tunajua kabisa wanafanya kazi gani. Jamani, hebu tuendeleeni kufanya kilichotuleta humo ndani. Frank ilimbidi kuingilia kati mazungumzo yale kwa sababu aliona kama wale watu walikuwa wanashindana kujua nani zaidi. Watu iliwabidi sasa waendelee kufanya upekuzi, na mwisho wa siku waliweza kupata vitabu ambavyo hivi walikuwa navyo akina Paulo awali, na ndio wale ambao tuliweza kuwaona walikuwa nasoma kile kitabu cha Gondolendi. Kilikuwa ni kitabu kile kile ambacho kilikuwa na historia ya Gondolendi, na walipoweza kukiona Inspector James akajikuta alikuwa anatulia kukitazama, na aligundua kitu, kwa sababu kulikuwa kuna kesi ya kupotea kitabu chenyewe ambacho kilikuwa kimehifadhiwa kwenye maktaba ya taifa. Hao jamaa zenu ndio watakuwa wanahusika pia kwenye wizi wa kile kitabu chenye thamani kubwa kile. Inspector James alizungumza vile na huku alikuwa anatazama kile kitabu kwa makini mkubwa. Kwa nini unasema hivyo afande? Frank aliuliza vile kwa mshangao, na huku macho yake alikuwa kwenye kile kitabu. Kwa sababu hiki hapa ni kitabu ambacho kinaelezea historia fupi ya mji ambao walishawahi kupotea zama za zamani, na historia hiyo inapatikana kwenye kitabu ambacho kilikuwa kiko kwenye maktaba ya taifa, na kitabu hicho kilipotea kwa kuibiwa na watu wasiojulikana. Inspector James aliendelea tu kumueleza Frank kile ambacho kilikuwa kimetokea. Yaani kweli kabisa hiyo habari sote tunaijua kwamba kuna kitabu kiliibiwa kwenye maktaba ya taifa. Saidi alidakia vile na huku alikuwa anachukua kile kitabu mkononi kwa Inspector James na kuanza kutazama na yeye. Franki pamoja na Inspector James walibaki walikuwa na mshangaa tu Saidi ambaye huyu alikuwa anaendelea kukifunua funua kile kitabu kwa makini, na alikuwa anaonekana kama alikuwa anashtushwa mara baada ya kukutana na maandishi ya kalamu ya wino. Inaelekea kabisa kwamba kuna mipango alikuwa anaipanga wakiwa hapa. Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha wenzake yale maandishi. Wote walitazama kwa makini na kugundua kwamba kulikuwa na baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha mitaa ya maktaba na kutaja mpaka makabati ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye maktaba hiyo, mpaka kwenye kabati ambalo lilikuwa linatumika kuhifadhia kitabu hicho cha ajabu ambacho kilikuwa kiko kwenye ardhi ya Gondolendi muda huu, na ndicho kilichombeba mzee mzima Godi. Walichukua kile kitabu kidogo na kisha kuendelea tu na upekuzi. Mwisho wa siku walifanikiwa kumaliza na kutoa taarifa kituo kikuu cha polisi, na polisi wengine walifanikiwa kufika katika eneo hilo wakiwa na waandishi wa habari ambao hawa walikuwa wanapiga picha mali ambazo zilikuwa zimetolewa kwenye hiyo nyumba, na nyingi zilikuwa ni mali za wizi. Siku hiyo watu wengi waliweza kugundua mali nyingi zilizowahi kuibiwa na kupotea kwenye majumba makubwa ya thamani, ni kwenye yale majumba ya makumbusho ya taifa, na kufanya watu wabaki walikuwa na shangaa tu. Na humo ndani waliweza kugundua handaki kubwa kwa chini. Huko nako walikutana na mali nyingi kwelikweli, yakiwemo mpaka magari ya thamani ya kizamani. Hakika siku hiyo mambo yalikuwa hadharani kabisa, na walifanikiwa pia kukutana na picha za Amani sambamba na Ino, na walipowauliza akina Frenki walikubali kwamba hao ndio wahusika na ndio watu ambao walionekana mara ya mwisho na Godi. Hawa mbwa ndio ambao watakaokuwa wanajua Godi alipo ni wapi. Frenki alizungumza vile na huku alikuwa anamkabidhi picha ya Inspector James yake na Amani. Hakuna eneo lolote jingine ambalo mnaweza kujua walipo pengine?
Inspector James aliuliza pale swali. Kusema kweli kabisa afande, hakuna. Frenki alijibu vile tu, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anawaza jambo hivi. Inspector, alisikika askari mwingine alikuwa anamuita Inspector James. James aliitika na huku alikuwa anageuka kumtazama huyo askari ambaye alikuwa anamuita. Naona kuna habari juu ya watu waliouawa karibu na maktaba ya taifa hapa. Yule askari alizungumza vile na huku alikuwa anamsogelea James na kumkabidhi simu. Inspector James alichukua simu na kisha kuanza kuzungumza nayo, na huku akina Frank walikuwa wametulia tu akimtuliza Glory ambaye huyu alikuwa ameshaanza kupatwa na wasiwasi mara baada ya kusikia kwamba kuna watu walikuwa wameuawa karibu na maktaba ya taifa. Kila mtu mahali pale alikuwa anajua Godi na yeye atakuwepo miongoni mwa watu waliouawa. Lakini sasa walikuwa wanasubiria habari kamili kutokea kwa Inspector James ambaye huyu alikuwa anapokea taarifa kutoka kwa askari wengine ambao walikuwa kwenye doria katika maeneo hayo. Inabidi sasa tuelekee mochwari kwa ajili ya kuangalia hizo maiti, kwa sababu wanasema kwamba wanahisi wanaweza kuwa ni majambazi kwa sababu wamekutwa na silaha katika miili yao. Alizungumza pale Inspector James, na huku alikuwa anamkabidhi simu yule askari mwingine ambaye alimletea ili kusudi apate kuzungumza na wenzie. Yaani kwamba inawezekana Godi pia akawa ni miongoni mwa hao wahalifu ama? Glory aliuliza pale swali, na huku alikuwa anataka kulia kabisa kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshaanza kumwenda mbio na kuema kwa shida kama alikuwa ametoka kukimbizwa na jitu la kutisha hivi. Kuhusu hilo hatuwezi kujua mpaka tutakapojionea wenyewe kwa macho yetu. Inspector James alijibu vile, na huku alikuwa anasogelea gari lao ambalo alikuwa amekuja nalo, na huko nyuma askari polisi wengine waliokuja walikuwa wanakusanya baadhi ya mali ambazo walikuwa wamekutana nazo kwenye hiyo nyumba. Yaani hapa nashindwa kabisa kuelewa nini hasa kilimkuta mpenzi wangu. Glory alikuwa anajiuliza pale maswali, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na huku Frank alikuwa anakuja kukaa pembeni yake. Haupaswi kabisa kulalamika wala kumkufuru Mungu shemeji. Frank alizungumza pale na huku alikuwa anamtuliza shemeji yake huyo Glory. Alionekana Inspector James ambaye huyu alikuwa amekaa kiti cha mbele alikuwa anakaa vizuri, na aligeuka nyuma na huku alikuwa anawatazama kina Frank ambao hawa walikuwa wako bize tu kubembeleza shemeji yao ambaye huyu alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi mara baada ya kusikia kwamba kuna watu walikuwa wamekutwa wamekufa huko mjini. Naomba mniambie ukweli. Mnafanya kazi gani mkiachana na kazi kwenye kiwanda cha kuzalisha makaratasi? Aliuliza pale swali Inspector James. Kwanza kabisa Franki pamoja na Saidi walitazamana na kisha walimtazama Glory ambaye huyu na yeye alikuwa anawatazama wao, kwa sababu hata yeye ilimbidi aungane na hilo swali la Inspector James, maana kuna muda alikuwa anashindwa kabisa kuwaelewa hawa watu walikuwa wanafanya kazi gani nyingine. Hatuna kazi nyingine afande zaidi ya hiyo ambayo unaijua wewe tu. Saidi alijibu vile tu, na huku alikuwa anamtazama Inspector James. Na mwenzenu pia naye mnaweza kukisia alikuwa na madili gani mengine nje ya kazi yake ambayo alikuwa anafanya? Inspector James aliuliza pale swali, na huku alikuwa makini kweli kweli kuwatazama kina Frenki, na wakati huo gari ilikuwa inaanza safari kuelekea huko hospitali kutazama hizo maiti. Afande, tukisie tena? Saidi aliuliza pale kwa mshangao, na macho yake alikuwa ameyatua akimtazama tu Inspector James. Ndiyo, mkisie. Mimi siwezi kabisa kukisia kazi ya Godi ilikuwa ni ipi, wakati najua kabisa kwamba kazi ambayo alikuwa anaifanya ni hii ambayo anaifanya mimi. Saidi aliendelea kujibu vile, na huku alikuwa anaonekana kuchukizwa na maswali ya Inspector James. Lakini jamani, hayo mambo ambayo mnazungumza hapa sio mahali pake. Glory aliamua kuingilia kati mara baada kuona kama hakuna maelewano hivi. Basi sawa sawa, ngoja kwanza tufike hospitali tukaone hao waliouawa. Inspector James alizungumza pale, na huku alikuwa anakaa vyema kabisa kwa kutazama mbele. Gari ilikuwa inaendelea tu kutembea kwa kasi, na hata huko angani jua nalo lilikuwa linasinzia kuonyesha kwamba linakwenda kuzama. Na hata hivyo anga nzima ilikuwa imetawaliwa na mawingu ya mvua sambamba na msimu huo wa baridi. Tukielekea sasa huko Gondwalendi, mambo yalikuwa yanaonekana kwenda sawa tu, na watu walionekana sasa kuwa na amani, na huku walikuwa na matumaini mengi ya kwamba walikuwa wanakwenda kurudisha bwawa lao la maji ambalo hilo Lilikuwa limeshikiliwa na Imelda sambamba na kundi lake la Black Woman, na walikuwa wanaamini hivyo kwa sababu walikuwa wanamuamini kweli kweli Bwana Godi na kuamini kwamba ndiye shujaa wao mpya ambaye ataweza kuwasaidia. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix.